Karibu sasa mtazamaji, tuangazie taarifa za biashara. At Aile Moka yuko studioni upande ule mwingine kukuletea zile za spoti na kisha baadaye lugha ishara. Naam, kiwango cha chini cha matumizi ya akili mnemba, yani kwa kimombo artificial intelligence, katika utoaji huduma za afya kimedaiwa kuchangia ama kuchangiwa na ukosefu wa hamasa miongoni mwa wagonjwa, viwango vya chini vya ujuzi miongoni mwa wahudumu wa afya na muundo mbinu finyu. Afisa mkuu mtendaji wa taasisi ya Penda Afya, Stephanie Kozela, amesema wahudumu wa afya wanapaswa kupatiwa mafunzo kuhusu matumizi mwafaka ya mbinu za akili mnemba huku wakihakikisha maslahi ya watu yanazingatiwa. Huu hapa sasa ni mseto wa taarifa zetu za biashara.
Kutoka mapendekezo ya matibabu ya kibinafsi hadi uchunguzi wa kimatibabu, matumizi ya akili mnemba yanaweza kuwa na umuhimu mkubwa katika utoaji huduma za afya. Hata hivyo, ukumbatiaji wa mbinu hizo umekuwa wa kiwango cha chini mno kutokana na changamoto za uanishaji na mahitaji ya wahudumu walioko. Ili kuziba nakisi hii, wadau wa sekta ya afya wanasema akili mnemba inaweza kutumiwa kuboresha utoaji huduma, kuimarisha nafasi zilizoko za ajira na kubuni nafasi zaidi za ajira.
We don't only talk about generative AI, but we also talk about some of the opportunities that exist that maybe we've already integrated into practice, so as to bring all of us together to not be fearful in our approach to this new technology.
Kwingineko, serikali imetakiwa kupunguza baadhi ya ushuru wa umeme na bidhaa za petroli ili kupunguza gharama ya uzalishaji. Rais wa vuguvugu la usimamizi wa huduma za umma Esther Waringa amesema hatua hiyo itapunguza gharama ya maisha kwa Wakenya na kuwezesha bidhaa za humu nchini kushindania nafasi katika soko la kimataifa.
And this is something that we can be able to address. One, we are able to reduce the 9 levies on petroleum and petroleum products, because the 9 levies constitute of about 79.9% of what the government gets.
Mwishowe, ushirikiano baina ya taasisi za elimu ya juu za humu nchini na zile za Marekani umezinduliwa kwa lengo la kuongeza ujuzi bunifu na wa kibiashara miongoni mwa wanafunzi ili kuwawezesha kupigania ipasavyo nafasi chache za ajira zilizopo. Mpango huo mpya almaarufu Kenya USA Global Launchpad, ambao umeundwa kwa namna ya kutoa weledi wa kimasomo miongoni mwa wanafunzi, unajumuisha masomo ya moja kwa moja pamoja na yale ya kimtandao kwa nia ya kubuni ajira au kuwapa wanafunzi ujuzi ufaao.
Especially in the area of entrepreneurship. We believe that this initiative will help our students to grow and nurture an entrepreneurial mind, so that when they graduate from the university, they just don't go out looking for jobs, and they have to really be able to create jobs and even employ other people. So we believe that our mandate as a university is to train people who can create jobs.
Frederick Muoki, Darubini.